Na shekhe wake mpe usukani, atuendeshe njia aloweza, kwa jina ndiye Shekhe Suleimani. Kama kuna atayeuliza. Anachombeza
Allah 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 Allah.
kidogo. Niko na mwalimu hii hapa kidogo. Tunakusalimieni sana kwa kukuambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nimegusa kidogo qasaid za Tanga kule, vyuo vya Rashadi ambavyo zamani vilikuwa Zaharau, walikuwa wakitusomesha kasida za namna kama hiyo.
Naam. Ndio.
Salamun alayka atiqal atiqiyai, assalamun alayka, assalamun alayka min rabbi samai, assalamun alayka. Mambo ya tumsikize na Shehe Muhia kidogo, naye awasalimie Waislamu kidogo.
Subhanallah.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama ambavyo shekhe wangu, shekhe wetu Sheikh Uthman alivyotoa maelezo ya awali, naitwa Ustadh Umar Muhia ambaye napatikana Temeke pale kwa Maganga katika Madrasatu Thanawi ambayo inaongozwa na mzee wetu Mzee Muhia. Hivyo nimekuja hapa kumsalimia shekhe, lakini kuwasalimia Waislamu na watu wote kwa ujumla katika kudumisha mahaba ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo nimefurahi kufika katika mahala hapa, na shekhe, mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Kama kuna kitu basi utanituma inshallah baada ya wewe kutoa amri yako.
Ukatupa kidogo, unaweza ukatupa kidogo,
No, inshallah.
tupe kidogo, tufurahi kidogo, mashaallah. Ndio kuwasalimia wenyewe Waislamu hawa.
Basi kama kawaida sisi wengineo nembo yetu tunapoonekana basi huwa tuna mambo yetu.
Tayib, tayib.
Tumswalie mtume kidogo leo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo ni kwa mlango wa tatu, lakini kwa njia ya bayati.
Mashaallah.
Nimezoeleka kusoma sika, lakini leo ni bayati, nitachanganya changanya na vitu vidogo vidogo kidogo.
Mashaallah. Allah, Allah, Allah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. Walamma arada Allahu ta'ala إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه.
اللهم صل وسلم عليه.
نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية،
صلوا عليه.
وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى.
اللهم صل وسلم عليه.
ونودي في السماوات والأرض
الله
بحملك لأنواره الذاتية.
صلوا عليه.
وصبا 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 كل صبي لهبوب نسيم صبا.
اللهم صل وسلم عليه.
وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسيا.
صلى الله عليه.
وأينعت الثمار
الله.
وأينعت الثمار وأينعت الثمار وأذن الشجر للجاني جنى. الله.
اللهم صل وسلم عليه.
ونطقت بحمله كل
الله.
دابة لقريش بفصاح الألسن العربية.
صلى الله عليه.
وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه.
اللهم صل وسلم عليه.
وتباشرت وحوش المشارق والمغارب
الله.
ودوابها البحرية.
العوالم من السرور كأس حميا.
Ili upate kuwajua washairi ile mikwato yao, lazima uwe bingwa kweli kweli wa lugha kupata kuwaelewa.
Ndio.
Katika kitabu kitukufu hiki Shekhe ameweka maneno, siku moja nitakuja kuyadadavua, kwamba pia katika kumsifu Mtume wanyama pia walizungumza tena kwa ulimi fasaha wa Kiarabu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Ya Allah.
Hayo maneno Shekhe kayataja, lakini pia ikaonesha pahala kwengine pia walifurahia wanyama siku alivyozaliwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia kuna ilhamu ilitajwa kwa mamake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiulizwa baada ya kujiwa katika manamu yake, unajua umebeba nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaambiwa faqila laha innaki qad hamalti, wewe bwana umebeba bwana mkubwa wa ulimwengu huu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni maneno mazuri, ni maneno ya kumsifu Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile sauti yake unapenda, sasa ukijua na yale maana yake ndo unasafiri kabisa. Sauti nzuri na athari kubwa. Yuko shekhe mmoja kutoka Masri, ni kipofu huyu shekhe, mpaka leo yuko, jina lake tu limenitoka. Kana yuhadithu bihadithihi alikuwa akisimulia mwenyewe kisa hiki, ni cha kweli. Kuna visa vingine kufungana kamba tu. Ni msomi mzuri.
Naam.
Unajua Masri kuna vituko, kadri mtu anavyozidi kuzeeka ndo anavyozidi kuwa mzuri.
Masha
Waliofika Masri wanasema mpaka hata yule ombaomba wa mtaani basi huomba kwa Qur'ani.
Allah.
Kutameweka kikapu chake, aubillahi minashaitani rajim, alafu anaomba.
Ya
Hata yule mtu hohehahe watu humuona hana maana ombaomba, lakini ukifika pale atakupigia haya kadhaa, wewe mwenyewe utashangaa ukijua Mwenyezi Mungu kawapa.
Allah.
Sasa shekhe huyu alikuwa akisalisha, anasema wakati anasalisha Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, huku nyuma akasikia mtu yukaliduhu, anafanya taklidi, anamuigiza, ananungunika,
Allah.
alhamdulillahi rabbil alamin, huku akasikia
Ya Allah.
ya nini, ngoja nimbadilishie sauti. Akashuka arrahmanir rahim, yule mtu naye akashuka asema ikabidi apande maliki yaumiddin, kidume naye kapanda
Allah, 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 Allah.
mpaka afika wala dhalin, yule naye akajua kumbe amekolewa na hii sauti. Hii ni salamu ya Sheikh Omar Muhia, Allah mbariki, pamoja na Sheikh lako Othman Maiko. Tunakusalimieni kwa sababu tunakupendeni, lakini salamu za kishekhe ni hivi. Salamu ya mwisho nikupe kitu kimoja, faida. Faida ninayokupa leo kutokamana na mtu mmoja amekuja kunilalamikia jambo, na watu wengi wanalalamika. Kufika pale asema natamani nikate tamaa kwa sababu nasomewa sana na mashekhe wengi kwa kesi ya mashetani. Nikisomewa napata nafuu, baada ya muda vile vitu vinanirudia. Sasa shekhe, huwezi kuvifunga maana nishachoka, najua utanisomea nitapata nafuu. Nikamuuliza swali, Unapata kinga baada ya tiba. Sasa hapa kwenye kinga kuna kinga mbili, watu huwa wanachukua kinga moja. Kuna kinga ya kitabia na kuna kinga ya kimaumbile. Kinga ya kimaumbile, unaposomewa arruqya shar'ia, ni lazima upewe dawa nzuri za bukhuri, za kujifukiza, za kunywa, za kupaka. Alhamdulillah, unakuwa sawa. Lakini kuna tiba kubwa kuliko hizo tiba za kimaumbile, na hii ni tiba ya kitabia. Hii tiba ya kitabia, kwa bahati mbaya, atubaa, matwabibu hawawakumbushi wagonjwa wao, na wagonjwa huidharau, na hili ndio tatizo. Ulama wanasema huwa mtu akisomewa, akifukuzwa jini katika kiwiliwili chake, tambua yule jini hakupenda kuondoka kwa kiti wake, kwa sababu ashamzoea. Kwa hiyo huwa anamfuatilia yule mgonjwa ndani ya two weeks, ndani ya wiki mbili. Akimkuta yule mgonjwa ameshika masharti aliyopewa na yule tabibu, itakuwa vigumu kumwingia, lakini yale masharti akiyapuuza, itakuwa ni rahisi huyu mdudu kumwingia mgonjwa huyu. Hili ndio tatizo ambalo liko hapa ndani yake. Lakini pia msomaji anafuatiliwa ndani ya miezi mitatu, naye akilegea ajue amechokoza vita hakuiweza, ataingiwa naye. Sasa tumzungumzie mgonjwa. Kinga yake ya kitabia ni masharti ambayo ni masharti mepesi, lakini yanamkurubisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Unapofanyiwa arruqya shar'iyya, kinga ya kitabia, jambo la mwanzo, ukiamka asubuhi soma muawidhatain kama ifuatavyo. Watu wengi hulalamika, mimi sikusoma. Umesoma, na hizi ni sura sahali mno, ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu anta, mimi nazihifadhi na wewe unazihifadhi. Ukiamka asubuhi, wewe uliotoka kusomewa, anza kuweka viganja vyako viwili, soma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, halafu vivia kwenye mikono kwa kutema mara tatu, pu pu pu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, kisha paka mwili mzima. Rudia mara ya pili, soma qul a'udhu birabbin nas, vivia mara tatu, pu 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 pu, afu paka mwili mzima. Ukifanya jambo hili, shari yoyote wewe haikukuti, labda umauti. Naweza kusema hata jiwe likitoka juu halitokukuta midamu umefanya kinga hii. Hii ni wikaya iliyokuwa bora sana, shetani hawezi. Lakini kitu cha pili, unasisitizwa wewe uliotolewa jini mwilini kujikurubisha kwa Allah, fanya sana istighfari. Istighfari maana ni kuomba msamaha yoyote utakayoiweza. Astaghfirullah azim wa atubu ilaika, astaghfirullah, astaghfirullah, asubuhi mara 100 na jioni mara 100, kwa sababu kuingiwa na jini kisheria umezembea katika masala ya ibada kubwa kubwa mpaka huyu mdudu akakuingia. Kwa hiyo una astaghfirullah kwa Mwenyezi Mungu, Allah ili anapenda. Kwa hiyo hizi sura mbili utazisoma ukiamka asubuhi, lakini giza likiingia tu magharibi soma tena, lakini ukitaka kulala soma tena. Kitu cha tatu, kithirisha wewe mgonjwa wa mashetani kutasadaka, kutoa sadaka. Sadaka ina aina nyingi, maneno mazuri, na wakasema sadaka nzuri kufunga. Funga Jumatatu na Alhamisi kwa sababu ya haya maradhi, na kila unachofanya tia nia kwamba huyu kiumbe asinirejee tena, hiki kimeusiwa. Na pale ambapo panapasa inawezekana kudumu na udhu, basi dumu na udhu muda wote. Hauko katika twahara, basi jitahidi sana uishi kwa sharia ya kujistiri. Jistiri. Lakini wakasema wanawachuoni pia ni kipindi itakiwa mdomo wako uongee uungu sana. Mara nyingi zungumza mambo ya faida, zile tabia mbovu mbovu za umbea, majungu, sengenyi, jitenge nazo. Tafuta rafiki mwema, simama hata kiamu laili, sala zote za faradhi na sunna jitahidi kusali, fanya tasbihati. Ukifanya hivyo, wallahi thumma wallah, itakuwa ni muhali jini huyu we kukuingia, utakuwa ushamkatisha tamaa, ataenda kutafuta maskani mengine. Lakini kinyume chake, Umetoka kwenye rukia, umepewa dawa chupa 20, lakini makucha yako kama ya shetani, hayafai makucha marefu, sehemu za siri hujazisafisha, una nywele bandia, huyu mdudu atakusumbua sana, kwa sababu we alafu huswali na zile tabia mbaya mbaya hujaziwacha. Ukiingia chooni unaingia bila ya dua, usiku unalala uchi ovyo ovyo, huna Mungu, huna mtume, huna sunna. Wewe kila siku utaenda kusomewa, vitarudi mara zaidi. Na kuna baadhi ya watu wamesema nikienda kusomewa kana kwamba nimeenda kuvichokoza vitakavyokuja. So hii kinga ya kitabia hujakumbushwa. Kwa hiyo wasia wangu wa leo, matabibu wote ni wazuri na wanafanya vizuri, isipokuwa hapa kwenye kinga ya kitabia ni muhimu zaidi. So kinga ya kitabia unaweza ukadumu nayo bila hata kusomewa, ukakuta vile vitu vimeisha, kwa sababu actually sala inamdhalilisha shetani. Hizi zote zinatumika kuwa salamu za siku ya leo. Tunakupendeni sana, tunakuageni tena kwa kusema wa ila liqa.